Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii adhimu. Mimi nianze na kitabu hiki cha waziri ukurasa wa 11. Anasema wastani wa pato la taifa la kila mtu. Anasema kwamba wastani wa kila mtu kwa mwaka 2017 ni sawa na dola za Kimarekani kwa mwaka 1021, ukilinganisha mwaka 2016 ni dola 958 kwa mwaka. Kwa hiyo anasema umekuwa. Sasa swali langu, mlishawahi kupandisha mishahara? Hawa watumishi walioko katika nchi hii wastani wao wa pato la taifa umepanda au umesimama pale pale? Kwa hiyo hapa kitabu chako kinatudanganya. Hawa watumishi ambao hamwapandishi mishahara pamoja na sisi wabunge mnasema wastani kwa dola ya Kimarekani 1021 badala ya dola 958. Huo ni uongo wa mchana kweupe. Kwa hiyo watumishi wanapata wapi hela nyingine? Wanakula rushwa mpaka mnawapima wastani wao kipato kwa mwaka. Tusidanganyane. Yaani nyinyi wataalamu wa kuandika hivi vitabu mnaandika peke yenu, alafu mnatuletea hapa mnawadanganya Watanzania. Wastani haujakuwa, hivyo ni vitabu tu, lakini hali halisi sifuri. Mheshimiwa Naibu Spika, naenda sasa kwenye bajeti kuhusu kilimo, maana mimi ni mtoto wa mkulima na naishi kwa kutegemea kilimo. Sasa mwaka 2016, Mheshimiwa Naibu Spika, bajeti 16-17 bunge hili tuliidhinisha bajeti ya kilimo bilioni 100.5 na ushe wake. Hela zilizotolewa katika kilimo, Naibu Spika, ni bilioni 2.252. Alafu unasema pato limekuwa kwa nani? Labda kwako wewe, lakini kwa Watanzania wa kawaida na wananchi wa Mlimba haijakuwa chochote, bado wanarudi nyuma badala ya kusonga mbele. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka kuhusu masuala ya wizara ya samani, Mheshimiwa Spika, Wizara hii ya kilimo mwaka 2017-18 bunge hili tuliidhinisha kwenye bajeti bilioni 150.25 na sifuri sifuri huko, lakini hadi kufikia Machi mwaka huu pesa zilizotoka za miradi ya maendeleo ni bilioni 16.5, sawa sawa na asilimia 11 tu. Leo unasema pato limeongezeka la Mtanzania, limeongezeka kwa wapi? Wakati miradi ya kilimo ni shida. Kule kwetu Tanzania nzima karibuni hivi ninavyosema ndio wakati wa mavuno. Wananchi sasa wanavuna pumba kwa sababu mipunga panya waliingia, mahindi panya waliingia, wakahangaika wakulima mpaka sasa wakati wa mavuno watu hawavuni tena. Alafu tunaambiwa ikitokea njaa mkuu wa wilaya sijui nani. Sasa kama panya wamekula alafu kilimo hamjawapa hela za kutoa wale panya, hivi unadhani watu hawataomba tena msaada? Mjiandae, Wizara ya Fedha, kuweka fungu maalum kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania ambao wamekosa kuvuna sasa hivi mazao yao yote yaliliwa na panya. Kwa hiyo sio kwamba wavivu wamelima, lakini uwezo wa kuvuna tena haupo. Kwa hiyo hiyo ni hali mbaya, Mheshimiwa Naibu Spika. Sijui watu wengine, lakini kwangu hali mbaya sana kama watu wamevuna. Mheshimiwa Naibu Spika, hali hii imeendelea katika miradi yote. Tumepiga kelele hapa bunge zima. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilitenga bilioni 251 kwenye miradi ya maendeleo vijijini, Local Government Development Grants. Kwenye mwaka huu tunaomaliza, wakurugenzi wote Tanzania nzima na wenyeviti wa halmashauri wakapuliza magari mafuta karibu bajeti zao, wakaja Dodoma, wakaambiwa mnapewa hela, lekeni miradi ya mikakati. Hizo hela miradi ya mikakati mkishaweka tu, mkirudi pesa zinaingia. Mpaka leo, Naibu Spika, hakuna sentano iliyoingia. Hakuna sentano iliyoingia. Mheshimiwa Naibu Spika, mkurugenzi wetu na mwenyekiti wa halmashauri alirudi Kilombero, tukakaa vikao, wakatumia pesa kwa ajili ya kuidhinisha miradi ya kimkakati. Wananchi wamejenga madarasa, wamejenga maabara, wamejenga zahanati. Mmesema mtaleta hela na mvua zitaingia, ile miradi itakwenda kubomoka, nguvu za wananchi zitakwenda bure. Alafu leo mnasema bajeti iko sawa sawa. Sawa sawa gani nyinyi? Acheni mambo yenu, bajeti hewa hizo. Kwani tunaposema bajeti hewa ni zipi? Si ndio hizo za kudanganyana? Sasa leo mnatuambia tupitishe tena bajeti.
Hai bajeti tunayopitisha mtaitekelezaaje wakati hii bajeti ya mwaka huu tunaenda kumaliza mwezi huu hakuna kitu, hewa. Mnaharibu karatasi tu hapa, hamna lolote. Bora mngesema tu kwamba hatuna hela, eti nyinyi mnasema mna hela. Pato la taifa limekuwa kwa asilimia 7.1, limekuwa kwa vipi? Mmekusanya wapi? Nini mmekusanya mpaka leo? Cash budget mmekusanyaje hiyo bajeti? Mnaishia kulipa madeni, lakini kibaya zaidi mnaenda kukopa kwa biashara alafu mnalipa madeni. Nyi vipi? Nyinyi mnadhani hatujui siri zenu mnazofanya? Mnajikazakaza tu, mnatumbua watu kila kukicha, hamtaki kusema ukweli. Watanzania huku wanaumia, watu hawalipi mishahara yao. Tumeona wenzetu wa Uganda, walimu tu wa kupandishwa mishahara wametangaza mgomo. Hapa Tanzania kila, yani sijui tumekuwa kama tumelogwa na nani? Yani haki kabisa ya kila mfanyakazi kupandishwa mshahara, lakini mpaka leo hata senti 5 mnavunja sheria. Kwa nini mnavunja sheria? Kama nyinyi kweli mnakusanya pesa, mna pesa, kwa nini mnashindwa kupandisha mishahara ya watu kwa mujibu wa sheria? Leo mnajitamba hapa, hao tuna pesa. Pesa ziko wapi? Pesa hamna. Mkiambiwa mnakopa kopa tu. Wapandisheni wafanyakazi mishahara yao kwa mujibu wa sheria zilizowekwa. Hii serikali ya awamu ya tano ni hatari kuliko serikali zote zilizopita. Mimi nawaambia. Alafu leo vitabu unasema uchumi umekuwa kwa nani? Labda umekuwa kwa nyinyi mnaoshikashika hela huko Benki Kuu. Hela sio zenu, hela zetu, alafu mnakuja hapa mnatudanganya danganya. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi hii tulipofikia hali ni hatari. Hata wewe unajua, waziri anajua, kila mmoja anajua. Lakini kwa vile mnailinda serikali ndio mnasema haya kusema. Hamtaki tu kusema hali mbaya. Kama hali nzuri, lipeni mishahara kwa Watanzania wanaotumikia taifa hili. Kutwa mnatumbua tumbua. Mheshimiwa Naibu Spika, kama pato la Mtanzania limekuwa, wale wafanyakazi waliotumbuliwa mpaka leo wajue hatima yao, pato lao limekuwa limeondoka. Watanzania gani wanaozungumzia? Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi hata ukiwa na kiwanja wakati wa JK utauza shilingi milioni 5, sasa hivi mpaka milioni 1 upate mnunuzi. Nyinyi nini nyinyi? Eti pato limekuwa, limekulia wapi? Wakati wa Tanzania wako hoi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kitabu chake amezungumzia wametumia kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, waliidhinishia hela kidogo, wakatumia wakafika mpaka asilimia 300. Acheni ubabaishaji. Kwa nini imekuwa kutumia hela nyingi za uchaguzi? Kwa sababu kazi yenu awamu ya tano kununua madiwani na wabunge,